Hivi Sir Agustino, niambie, nasikia ndugu yangu wewe umesoma sana.
Eh. Ah, mimi nimesoma. Mimi nimesoma kweli. Nimesoma sana sekondari.
Na nyie ndo tunawategemea. Hmm? Sasa hebu niambie, ulisoma mpaka level gani na ni changamoto zipi ulizipata katika masomo yako?
Katika masomo yangu. Ah, changamoto zipo, lakini changamoto zangu sana sana zilianzia ngazi za juu. Nasoma ngazi za juu kule. Achana shule ya msingi, achana sekondari, sijui nini, ndio huko kote nishatoka sasa ngazi za chini. Nimeingia ngazi za juu sasa zile za usomi zile.
Eh.
Ndio changamoto zilianza kunipata taratibu. Changamoto sana sana zilianza nikiwa primary school.
Primary school.
Primary school sasa hivi naongelea ngazi za juu. Huko shule ya msingi, sekondari nishatoka huko, maana hata usikia moja alipitia shule ya msingi na sekondari, hata sijajua kusoma na kuandika alipita huko huko, ikatokea bahati mbaya tu hajajua kusoma na kuandika.
Ndio.
Mimi nazungumzia ngazi za juu, primary school. Mimi nimesoma nayo miaka 7 mfululizo. Miaka 7 mfululizo. Nimetoka pale primary school, kwa hapana niongeze elimu. Nikatoka pale primary school nikaingia E level. E level naijua?
Eh?
E level naijua? Hujui, ndio nikwambia ngazi za juu zote zinatamkika kwa Kiingereza. Mimi nimepita E level, kwa maana E level miaka 4.
Oh my God.
Sasa nimetoka pale E level nikaa nikaona hapana. Kwa nini siende chuo? Inabidi niende chuo.
Unaenda chuo?
Eh. Utafanyaje msomi wa hali ya juu kama hujaenda chuo?
What?
Nimesoma chuoni.
Chuo gani tena?
Mimi nimesoma pale university.
Oh my God.
يا من أتيت فزدت حبنا، أسعدتنا وجمعت شملنا، أنت هدية من الله لنا.